Kitengo cha Mawasiliano Serikalini Wizara ya Nishati kinakuletea mkutano wa Waziri wa Nishati na waandishi wa habari uliofanyika ofisi ndogo za Wizara jijini Dar es Salaam Februari 2, 2020. Mkutano huo ulijikita katika kuelezea Wizara ya Nishati imefanya nini katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano. Basi na tumsikilize waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani akizungumza. Karibu.
Eneo la kwanza ni hali halisi ya upatikanaji wa umeme nchini kwa miaka 4 iliyopita hadi sasa. Pili, usambazaji umeme katika vijiji vyetu na katika miji na mitaa kwa ujumla wake. Na tatu, matumizi ya rasilimali ya gesi katika masuala yote ya uendeshaji wa shughuli za nishati kama injini ya kujenga uchumi wa viwanda. Na nne, upatikanaji wa mafuta nchini. Hayo ni mambo manne nitajikita zaidi katika kuelezea mafanikio yake. Nikianza na hali ya upatikanaji wa umeme nchini. Hali ya upatikanaji wa umeme nchini inaendelea kuimarika kwa kweli siku hadi siku kwa miaka yote minne iliyopita, na tulianza kujenga miundombinu siku chache kabla ya miaka 4 kuanza huko nyuma. Kwanza ningependa tu kusema tunao umeme wa kutosha kwa sasa. Mwaka 2015 tulikuwa na megawati 1038 katika gridi ya taifa. Leo tuna megawati 1602.34. Kwa tumeongeza zaidi ya megawati 480 mpya, na maeneo yaliyotuongezea megawati ni katika miradi ya kuzalisha na kufua umeme wa rasilimali ya gesi hapo Kinyerezi. Mwaka 2016 tulipata megawati 150 kutoka Kinyerezi namba 1, na mwaka 2018 tukaongeza megawati nyingine 248 katika mradi wa Kinyerezi namba 2. Kwa hiyo tumeongeza umeme mwingi katika miaka hii minne iliyopita, tofauti kabisa na miaka ya huko nyuma. Hiyo imechangia sana kuwepo umeme wa kutosha, lakini tumekarabati pia mitambo yote ya kuzalisha umeme wa maji ikiwemo Kihansi, Kidatu, Mtera yote na kufikia uwezo wake wa juu wa kuzalisha umeme. Katika masuala haya mawili kwa ujumla yake yametufanya tuwe na ziada ya megawati zisizopungua 280 kwa kila siku. Kwa hali hiyo basi, hali ya umeme nchini imeimarika sana. Umeme upo unatosha kwa sasa kulingana na mahitaji yetu, ingawa tunahitaji kuzalisha zaidi tunapoendelea, kwa sababu tunahitaji kujenga viwanda vingi. Katika nafasi hii pia nimpongeze Mheshimiwa Rais, kafanya kazi kubwa. Haikuwa kazi ndogo kuongeza megawati nilizotaja zaidi ya 480 kwenye gridi ya taifa kama njia pekee ya kufanya umeme kuwa injini. Hiyo ni hatua kubwa ambayo serikali imefanya na fedha nyingi imezitenga kwa ajili ya kazi hizo. Lakini la pili, tumeimarisha sana miundombinu ya usafirishaji umeme. Tumeongeza njia kuu za kusafirisha umeme ambazo hazikuwepo huko nyuma. Mwaka 2016 tulikamilisha mradi mkubwa wa kusafirisha umeme mkubwa wa kilovoti 400 umbali wa kilomita 670 kutoka Iringa kupita Dodoma, Singida hadi Shinyanga. Umeme huu ni mkubwa, hakuwahi kuwepo huko nyuma. Kwa tuliongeza zaidi ya kilomita 670 mpya ambazo hazikuwepo kwenye njia kuu za kusafirisha umeme. Lakini tulikamilisha mradi wa umeme mkubwa wa kusafirishwa kilovoti 220 kutoka Makambako kupita Madaba hadi Songea umbali wa kilomita 250. Umeme mkubwa kilovoti 220. Na tumeendelea kujenga njia za kusafirisha umeme mahala ambapo hakukuwepo kabisa. Mathalan kutoka Mbagala kupita Mkuranga kwenda Kinjirinji mpaka Mtwara kupitia Lindi umbali wa kilomita 512. Umeme wa kilovoti 132. Mtwara na Lindi hazikuwahi kuwa na gridi ya taifa miaka yote iliyopita. Kwa ni jambo la kujivunia sana. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika eneo hili. Kwa ningependa kutoa taarifa hii kwa Watanzania ili wajue nini kimefanyika katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Kadhalika tumeendelea kuunganisha maeneo mengi ambayo yako na gridi ya taifa katika gridi ya taifa.
Na hasa maeneo machache yaliyokuwa yanatumia mashine za kufua umeme wa mafuta. Tumeondoa takribani vituo 12 vilivyokuwa vinatumia mafuta kwa sababu kukuwa na mtandao wa gridi ya taifa. Maeneo hayo ni pamoja na Ngara tumeondoa, tumeunga gridi ya taifa. Biharamulo tumeondoa, Songea, Mbinga na Mtumbo, Rudewa, mengi mpaka Nyakato yalikuwa yanatumika pale Mwanza. Na hii imesaidia sana, tumeokoa pesa nyingi sana ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kununua mafuta katika maeneo hayo. Lakini tumeondoa pia mitambo mikubwa ya IPTL ulikuwa na megawati 103, mtambo wa Aggreko megawati 48, mtambo wa Symbion megawati takriban 120 na 129. Na tumeokoa takriban shilingi bilioni 138. Sasa haya ni mafanikio makubwa ya utandazaji wa njia za kusafirisha umeme katika maeneo ambako hakukuwa na gridi ya taifa na mahala ambako tulikuwa tunatumia mafuta mazito kuendesha mitambo. Sasa haya ni mafanikio makubwa sana ambayo Watanzania ni vema wakayafahamu. Lakini mbali na hayo, tumeendelea pia kuunga gridi ya taifa maeneo mengi, maeneo ya Tunduru ambayo hayakuwa na gridi ya taifa, maeneo ya kutoka Mnazi Mmoja kule Lindi kuelekea Ruangwa umbali takriban kilomita 80 tumeunga na gridi ya taifa wa kilovolt 132. Lakini maeneo ya Liwale ambayo hayakuwa na gridi ya taifa, Masasi pamoja na Nyumbu. Kwa maeneo yote hayo tumeunga na gridi ya taifa na hivyo kuokoa fedha nyingi zaidi ya bilioni 121 kwa ujumla wake. Sasa hayo ni maeneo machache sana ambayo naweza nikaeleza kwa sababu ya ufinyu wa muda kwa upande wa hali ya upatikanaji wa umeme nchini. Lakini tumeweza pia katika maeneo hayo tumefunga transformer. Mwaka 2015 transformer zilizokuwa zimefungwa kwa nchi yetu kwa ujumla wake ilikuwa ni 12,000.2 transformer za aina tofauti tofauti. Leo hii tumefunga transformer 23.56 transformer mpya ambazo zimeongezeka zaidi ya asilimia 100 zilizokuwepo za ukubwa tofauti. Na hii imesaidia sana kuimarisha upatikanaji wa umeme wa kutosha katika maeneo mengi. Na eneo hili pamoja na mambo mengine tumeendelea na ukarabati wa transformer zilizokuwa mbovu muda hadi muda kulingana na tatizo. Na kwa upande mwingine katika jambo hili tumesaidia sana pia katika maeneo mengi ambako umeme ulikuwa katika kwa sababu ya transformer nyingi kuwa zimekaa muda mrefu. Lakini katika masuala ya kimiundombinu tumeongeza nguzo nyingi sana. Mwaka 2015 tulikuwa na nguzo milioni 1.1 tulizokuwa tumejenga hapa nchini. Leo tunapoongea tuna nguzo zaidi ya milioni 3.7 zilizotumika hadi leo. Kwa hiyo tumeongeza usambazaji wa umeme katika maeneo mengi na hivyo kuimarisha kabisa hali ya upatikanaji wa umeme nchini kwetu. Kwa nimeona nitaje haya machache kwa upande wa hali halisi ya upatikanaji wa umeme. Na hivyo tunavyoongea hapa umeme uliopo unatosha kwa sasa na tuna ziada megawati 280 hadi ziada 327 kutegemea na siku. Na hii imechangiwa kama nilivyosema sababu mbili. Lakini sababu ya tatu, upatikanaji wa maji katika maeneo ya mitambo ya kuzalisha maji imeendelea kuimarika, hali ya maji ni nzuri. Katika mradi wetu wa Mtera mathalan ambao una jumla ya mita za ujazo 698.2, kwa leo maji yamepanda sana, imefika mpaka mita za ujazo 696.7. Ni miaka michache sana imefikiwa kiwango hicho. Kwa hiyo hali ya umeme katika nchi yetu inaendelea kuimarika kutokana na vyanzo hivyo kuwa imara. Ni matumaini yetu hali ya mvua inavyoendelea kuwa nzuri, hali ya umeme itaendelea kuimarika.
Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Langu mimi ni pengine kwa niaba yako niwashukuru sana vyombo vya habari, vimekuwa vikitangaza shughuli zetu za Wizara ya Nishati mara nyingi. Kwa hiyo haya yote ambayo umeyasema ambayo yametekelezeka ndani ya kipindi cha miaka 4 kwa uongozi imara wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli yanafahamika kwa Watanzania walio wengi, lakini kupitia ni vyombo vya habari. Kwa hiyo ninawashukuru sana na tutaendelea kushirikiana na nyie, na karibuni sana wizarani kwetu. Asanteni sana.
Nishati kwa maendeleo ya viwanda na ukuaji wa uchumi.
Hapa kazi tu.